Salimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nawakaribisha katika neno la Bwana siku hii ya leo. Na leo nashiriki ujumbe kuhusu utakatifu, ujumbe unaosema tuwe watakatifu. Na nitasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 45 ambao inasema maneno haya: kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu ambaye ametuita katika ufalme wake ni mtakatifu, na anapenda sisi nasi ambao tumesikia sauti yake tuwe watakatifu. Maneno haya aliwanenea wana wa Israeli, na ni kwa sababu Mungu anachukizwa na wakati ambapo watu ambao wameumbwa kwa mfano wake wanatenda maovu ama wanaishi maisha ya uovu. Tutakaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi 9, utasikia jinsi ambavyo moyo wa Mungu husikia uchungu ama huzuni anapoona watu ambao amewaumba kwa mfano wake wanatenda mambo yasiyofaa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Tunapaswa kuiga hawa ambao wanapata neema machoni pa Bwana kwa sababu ya utakatifu. Nuhu akiwa mfano wao. Wakati kizazi chake kilijaa uovu, yeye akawa mtu wa haki, akawa mtu mkamilifu katika maisha yake, akawa anatembea pamoja na Mungu, naye akawa amepata neema machoni pa Bwana hata wakati Mungu amesema kwamba angeharibu ulimwengu wote. Na ndiposa sisi nasi tunaitwa tuwe watakatifu, na ili tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Tutakaposoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16, Biblia inasema maneno haya: kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na wakati wowote ambapo sisi tunaitwa kuiga Kristo, Kristo ni mfano wetu mzuri zaidi. Maana ni kweli tunajifunza na maisha ya Nuhu. Yeye alikuwa mkamilifu, alikuwa mtu wa haki, lakini tunapoingia kwa Kristo tunaona mfano mzuri zaidi. Na kwa hivyo tukiiga Kristo tunaishi maisha jinsi ambavyo Mungu anapenda tuyaishi, na tunakuwa watu ambao wanapata neema machoni pa Bwana hata wakati ambapo anahukumu ulimwengu. Na ndiposa unasikia maandiko inasema kama watoto wa kutii tusijifananishe na tamaa za dunia, bali tuishi maisha matakatifu jinsi ambavyo Kristo ametuita tuwe watakatifu. Na ni kweli ukisoma pia hata kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 hadi 12, Biblia inasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Kwa hivyo tunapoishi katika ulimwengu, tunapaswa kuishi maisha matakatifu, mienendo yetu iwe mienendo mizuri, ili watu wanaotutazama waone yale ambayo Kristo ametuwezesha kuyafanya kwa utukufu wa Mungu, nao waendelee kumtukuza Mungu. Na ni ya maana sana, maana Mkristo anapoishi katika ulimwengu huu, yeye ni taa na yeye vile vile ni chumvi. Tutakaposoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura 4 mstari wa 3 hadi wa 5, mtumishi wa Mungu Petro aliendelea kusema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambao wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Mtumishi wa Mungu anatukumbusha kwamba sisi tumeokolewa, na kuna wakati ambapo tulikaa katika mataifa tukienenda katika ufisadi, tukienenda katika tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na mambo mengine ya dhambi. Na sasa hata wakati watu wa mataifa wanaona hatuenendi katika hizo njia tena, wao huona ni ajabu. Na hata kama jinsi ambavyo Biblia inavyosema, wao wanaweza tutukana kwamba hatujiingizi katika ile maisha wanaishi. Mtumishi wa Mungu anasema watatoa hesabu yake, maana kuna wakati Kristo anakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Sisi wote tunaelewa umuhimu wa kukaa maisha matakatifu, maana jinsi ambavyo Mungu alihukumu ulimwengu wa kwanza, kuna wakati anahukumu ulimwengu tena, na wote watakaoishi maisha matakatifu wataepuka hukumu ya Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 11 unasema maneno haya: basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Ikiwa tunaelewa kwamba hata ulimwengu utaharibiwa, ikiwa tunaelewa ya kwamba Mungu ameahidi wasio muamini watawekwa jehanamu, moto wa milele, sisi tunapaswa kuwa watu wa aina gani? Na ndiposa unasikia Biblia inatuhimiza tuishi mwenendo wa utakatifu na utauwa. Na mstari wa 14 wa kitabu hicho hicho cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3, Biblia inasema, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Tunapaswa kufanya bidii, tusiwe na mawaa, tusiwe na aibu mbele yake. Ndiposa nakuhimiza mtazamaji wangu na unayenisikiza, fanya bidii kuishi maisha matakatifu, na ili upate neema mbele ya macho ya Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa. Mtume Paulo alipokuwa anaandikia kanisa la Wakorintho, aliwaeleza maneno haya katika waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Sema tujitakase kutokana na uchafu wote wa mwili na roho. Na hata katika nyakati tunazoishi za mwisho, inatupasa kujitakasa kutokana na jambo lolote ambalo linaweza chafua miili yetu na roho zetu. Na ndiposa Ulizwa tuishi maisha ya utauwa kama Nuhu, kama Bwana Yesu alivyoishi, na kama Wakristo ambao walijitenga na dhambi na wakampendeza Mungu. Taka tuombe ili tuweze kumalizia. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Maombi yangu Bwana, ukatuwezeshe sisi wote kuishi maisha ya utauwa, maisha matakatifu. Tujitenge na dhambi za kila aina na tuweze kukupendeza kama ulivyopendezwa na Nuhu. Tusaidie kuishi maisha ya utakatifu. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe ambaye haujaokoka, Kristo ana haja ya kuingia ndani ya maisha yako na kukutakasa, na ili upate neema machoni pake. Siku ya hukumu aseme anakujua, sababu wote ambao wanamwamini Yesu hawa wamefanyika watoto wa Mungu. Fuata maneno haya na utaokoka. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nisamehe dhambi zangu, nitakase. Kuanzia sasa nimeachana na dhambi, na naomba jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na awalinde.